Yafahamu mataifa 10 barani Afrika yenye uwezo mkubwa wa kijeshi mwaka 2021. Uwezo wa kijeshi ni muhimu sana katika taifa lolote lile ambalo ni endelevu, linalotaka kujilinda, kulinda mipaka yake, mbali na maslahi yake kwa ujumla. Jeshi ni moja kati ya muhimili muhimu sana katika nchi yoyote ile ambayo inahitaji kuwa na usalama na maisha endelevu ya viongozi wake. Sasa unakumbuka kuhusu vita ya Kagera ile ya mwaka 1978 ambapo Idi Amini Nduli Dada alikuwa akitaka kuichukua Kagera iwe ndani ya Uganda. Lakini jeshi la Tanzania likasimama vyema na likamdhibiti. Mpuzi akala kichapo akatulia. Nyerere akavimba akatembea kifua mbele. Yote hayo ni kwa sababu ya jeshi lilikuwa ni muhimu na imara. Ukiachilia mbali tukio hilo kubwa, lakini pia jeshi la Tanzania limekuwa likienda nchi mbalimbali katika kusaidia kulinda amani katika jeshi la Umoja wa Mataifa na kuweza kusifiwa sana kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kongo, Sudani na sehemu zingine nyingi sana jeshi la Tanzania limepita na kuweza kusaidia maelfu ya watu kuweza kuwa salama. Ila nikikuuliza, unajua Tanzania ni ya ngapi kwa ukubwa wa jeshi barani Afrika? Inawezekana utajiuliza sana, utashindwa kunipa jibu. Sasa wacha siku ya leo umekutana na mimi, mimi ndiyo yule rafiki yako ambaye kila siku nakupa mambo mapya ambayo hukuwahi kuyafahamu. Endelea kubaki na mimi hapa hapa. Cha kufanya kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Kisha uweze kucomment, niambie jeshi gani unalikubali sana barani Afrika. Mtandao maarufu sana unaofahamika kama Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi, uwezo wake wa angani, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia majeshi hayo, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Na hapa tuanze na namba 10, nchi yenye uwezo mkubwa wa kijeshi barani Afrika. Si nyingine bali ni nchi inayofahamika kama Misri. Kwa ujumla, Misri ndilo taifa linaloongoza kijeshi barani Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake, ambapo taifa hilo limewekwa katika nambari ya 12 kote duniani kutokana na uwezo wake mkubwa wa kijeshi. Jeshi hilo la Misri linamiliki jeshi la majini pamoja na jeshi la angani. Takriban wanajeshi wapatao 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo pia lina magari yapatayo 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 ya kimkakati wa kivita, pia wana ndege zipatazo 1092 za kijeshi pamoja na visima vingi sana vya mafuta. Hata hivyo, kitu kinacholifanya jeshi hilo kuwa ni jeshi la aina yake, ni jeshi la kipekee barani Afrika, ni uwezo wake katika jeshi la wanamaji ambalo lina meli za kijeshi na manuari zenye uwezo wa kinyuklia. Jeshi hilo limekuwa madarakani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi na kumweka Al-Sisi madarakani. Katika kura ya maoni iliyofanyika mwaka huu, mapendekezo ya mabadiliko yaliyoweza kuwasilishwa yalipatia jeshi hilo uwezo mkubwa sana. Swala ambalo wanaharakati wanasema ilipelekea jeshi kuingilia masuala ya kiraia. Jeshi la pili ni Algeria. Sawa na mataifa mengine ya Afrika ya Magharibi, Algeria imefanikiwa sana katika mpaka wake mkubwa wa maji unaoipatia fursa kubwa sana nchi hiyo. Taifa hilo limefanikiwa kuweka uwezo wa kijeshi ardhini, angani pamoja na katika maji. Hata hivyo, taifa hilo linaorodheshwa kuwa ni taifa la 27 kote duniani, ambapo Algeria ina takribani wanajeshi wapatao 130,000 wanaohudumu katika jeshi lake na ina magari yapatao 2,000 ya kivita. Hata hivyo, taifa hilo linakumbwa na mzozo baada ya rais wake wa miaka mingi kujiuzulu. Lakini jeshi limepata sauti huku ukosefu wa uthabiti na fakasia za wenyewe kwa wenyewe zikiendelea. Mkuu wa jeshi ameonyesha wasiwasi wake kuhusu mapendekezo ya kucheleweshwa kwa uchaguzi ambayo yanaweza kusababisha ghasia nchini humo. Jeshi nchini Algeria ndilo linaloweza kukabiliana na nguvu ya Kiislamu iliyokuwa na uongozi wa taifa hilo tangu uhuru wake uweze kupatikana. Lakini jeshi lingine ni South Africa ama Afrika ya Kusini. Kwa kuwa taifa hilo halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa, Afrika ya Kusini inatumia jeshi lake lililopiga hatua sana kiteknolojia kuweka amani na ushirikiano wa kimataifa. Mbali na kumiliki teknolojia ya hali ya juu ya angani na ardhini, jeshi la Afrika ya Kusini lina sifa kubwa sana ya uwezo wa mapambano. Jeshi lingine ni Nigeria. Taifa hilo la Afrika ya Magharibi limekuwa likikabiliana na wapiganaji wa Boko Haram siku nenda siku rudi. Kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, kila kukicha Boko Haram wanaibuka. Licha ya ufanisi mkubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, jeshi limepata mapigo katika kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu limefunzwa kukabiliana na jeshi jingine badala ya vita vya gorila vinavyotumiwa na maadui. Kama Algeria na Misri, jeshi la taifa hilo lina uwezo wa kuendelea na vita kutokana na rasilimali ya mafuta linayoweza kuyamiliki. Nigeria ina zaidi ya magari yapatayo 1800 ya kivita, vifaru 250, magari mengine 6000 ya kimkakati wa kivita, mbali na ndege zipatazo 300 za kijeshi na meli 25 za kijeshi ama jeshi la wanamaji. Hata hivyo, uwezo wa wanamaji wake upo chini sana ukilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika yaliyo na mpaka wa majini. Jeshi lingine ni Ethiopia. Ndiyo taifa la pekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeweza kuelekezea rasilimali yake kuu kujenga jeshi lake. Mtandao wa GFP haufutilii mbali mataifa yasiyo na mpaka wa majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa na uhusiano mzuri na jeshi lake tangu alipochukua madaraka, huku wanajeshi wakionekana wakitembelea baadhi ya miradi ya waziri huyo na akiwaelezea maono yake kuhusu taifa hilo. Taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa limekumbwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe. Uwezo wa kuwa na jeshi thabiti umetajwa kuwa muhimu kutokana na tishio la wapiganaji ambao wanasumbua sana dunia kwa sasa, wanaofahamika kama Al-Shabaab. Taifa hilo kwa sasa lina wanajeshi wapatao 140,000, huku watu milioni 2 kila mwaka wakifikia amri ya kujiunga na jeshi hilo. Banawe. Jeshi linalofuata ni Angola. Jeshi la Angola lina vitengo vitatu: jeshi la angani, ardhini na lile la wanamaji. Mapema mwaka huu, ajenda ya mabadiliko ya rais anayefahamika kama Lourenco ilipitishwa jeshini, ambapo majenerali wapatao 88 wa jeshi waliweza kuachishwa kazi. Hatua hiyo inajiri baada ya kamanda wa jeshi kupoteza kazi yake alipotajwa na mwanasheria mkuu kuweza kuhusishwa katika uchunguzi wa ufisadi. Hifadhi ya mafuta ya taifa hilo imelifanya kuwa na uwezo wa kusimamia bajeti kubwa sana ya jeshi lake. Taifa hilo lina wanajeshi wapatao 100,000 wanaosaidiwa na magari yapatayo 588 ya kijeshi, vifaru 300, ndege za kijeshi 285 na meli 57 za wanamaji. Taifa linalofuata ni Morocco. Mapema mwaka huu Mfalme Mohammed wa Sita alitoa wito kwa serikali kusajili raia wapatao 10,000 wa huko Morocco kuhudumia jeshini kwa lazima. Na hii ilikuwa ni lazima kwa mwaka mmoja, na idadi hiyo ilitarajiwa kuweza kuongezeka hadi 15,000 kufikia mwaka 2020. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi wapatao 196,000. Pia lina ndege zipatazo 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109 na monowari zipatazo 121. Jeshi hilo pia lilianza mazoezi ya kijeshi ambayo yalipewa jina na Marekani, jina la Africa Lion mwaka 2019. Ilikuwa ni mnamo mwezi Machi ambapo mazoezi hayo yaliweza kulenga kuweza kuwafundisha vijana hao dhidi ya ugaidi na ghasia za itikadi kali. Hata hivyo, licha ya bajeti yake kubwa, washirika wake wanaofadhili kama vile Marekani wameripoti uwepo wa ufisadi, urasimu usiofaa na kiwango duni cha elimu katika upandishaji wa vyeo jeshini. Na jeshi lingine ni Sudani. Pengine ni nchi iliyoleta utata sana katika kuingizwa kwake kwenye orodha hii kwa mwaka huu, mwaka 2021. Na hii ni kutokana na mashujaa walioweza kugeuka na kuwa mabaradhuri baada ya maandamano ya muda mrefu na waandamanaji kuamua kukita kambi katika makao yake makuu. Jeshi lilimuondoa kiongozi Omar al-Bashir aliyekuwa amehudumu kwa kipindi kirefu sana katika nchi ya Sudani. Sasa uimara wa jeshi uliweza kuendelea kukua kwa miongo ya utawala wa Bashir, na pia jeshi hilo limekuwa likipokea ufadhili kutoka huko Saudi Arabia kwa kipindi cha miezi michache iliyopita baada ya kunyakua madaraka. Jeshi hilo lina wanajeshi wapatao 104,000, ndege za kivita ama ndege za kijeshi 191, vifaru 410, magari ya kijeshi 403 na jumla ya monowari 18. Idadi kubwa ya vifaa hivi vinatoka Urusi na China kwa sababu nchi hiyo imewekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Jeshi la tisa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu Afrika, ambayo ni milioni 86. Umoja wa Mataifa bado una majeshi yake nchini humo kwa sababu vikosi vyake haviwezi kukabiliana na operation za kuleta amani kikamilifu. Mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza mwaka 2003 baada ya kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliana na juhudi za washirika wake wa nchi za nje katika taasisi ya taifa ya usalama. Nchi hiyo ina wanajeshi wapatao 134,000, ingawa licha ya idadi hiyo bado iko nyuma kwa misingi ya mafunzo ikilinganishwa na wanajeshi wa nchi zingine nyingi za Afrika. Nchi ya mwisho ni nchi ya Libya. Hakuja kuwa na amani wala uthabiti katika eneo la Afrika ya Kaskazini tangu aweze kung'olewa madarakani ndugu yetu Muammar Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara na bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chao ni uuzaji wa mafuta, ambapo nchi hiyo sasa hivi imegawanyika kati ya Tripoli na jenerali aliyeasi Jenerali Haftar ambaye anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Serikali huko Tripoli inakabiliana na kuondoa wanajeshi waliovamia mji huo kwa sababu haina kikosi thabiti. Lakini licha ya hayo, nchi hiyo bado ina magari 2500 ya kivita, vifaru 500, zana 600 za kivita na magari 6500 ya usafirishaji wa wanajeshi. Wakati huo huo, Global Firepower imeorodhesha Kenya katika nafasi ya 12, Uganda katika nafasi ya 14 na huku Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika kuwa na majeshi imara kuwahi kutokea. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumechukua fursa ya kuweza kuyatizama majeshi ambayo yana nguvu barani Afrika. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri kila siku, ungana nasi hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media.